Ni katika mkutano wa kamati kuu ya chama cha ODM ndipo wanakamati waliafikiana kufanya uchaguzi mashinani katika kaunti 9 mwezi huu.
This is the Central Committee meeting.
Mkutano uliongozwa na kinara wa chama Raila Odinga.
On the 27th, we shall have the exercise in 3 counties, namely Kwale, Busia, and Siaya. Then on the 29th, we shall have grassroots elections happening in Kajiado, Migori, and Wajir counties. And on 30th of April, we shall have the exercise in Kisii, Vihiga, and Murang'a counties.
Hii itakuwa mara ya kwanza kwa chama hicho kufanya uchaguzi huo tangu mwaka wa 2014 kulipozuka vurugu. Chama hicho kitatumia mifumo tofauti katika uchaguzi huo. Kamati kuu ya kitaifa ya ODM inatarajiwa kukutana wiki ijayo kuratibu majina ya watakaoongoza bodi ya uchaguzi ili kufanikisha uchaguzi.
The Central Committee did propose certain changes to election management within the party. Those proposals were sent to the legal committee, who have drafted the necessary amendments to our instruments.
Chama hata hivyo kinalalamika kulemazwa kwa shughuli zake kufuatia ukosefu wa fedha unaotokana na kucheleweshwa kwa uwasilishaji wa fedha za vyama.
Since coming to office, the Kenya Kwanza regime has pursued a deliberate policy of denying funds to political parties, effectively crippling their operations. Key activities, including the planned elections, party elections, become challenging to plan and execute because of the regime's refusal to release funds to political parties.
Chama hicho kina kibarua cha kuunganisha wanachama wake ambao wamekuwa wakizozana hadharani kufuatia ari ya kumrithi Odinga anayewinda kiti cha wenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika.
We encourage our members to pursue their ambitions with a sense of responsibility to strengthen and not weaken our unity and solidarity, and to focus all our attention and energy on that big and main task of any political party, which is to take power.
Chama cha Chungwa vilevile kimedai kuwa juhudi za kupinga ripoti ya NADCO inaendelezwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza na kuwataka wahusika wajitokeze wazi.
If indeed elements in the regime are having second thoughts regarding proposals they signed onto out of their own volition, they should come out clearly to say so instead of sponsoring these cases in court.
Martin Opio, Runinga ya K24, Nairobi.